Rasmi, kama ulivyoelezwa, niko mbele ya hadhara hii kwa maana ya kumwakilisha mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye kwa sababu zisizozuilika hayuko hapa. Basi nichukue fursa hii, waheshimiwa washiriki, kutoa neno kutoka mahakama kama ifuatavyo. Waheshimiwa washiriki, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujali ya uhai na afya njema hadi kufikia muda huu wa kufunga au kuahirisha kikao kazi chetu hapa Arusha. Pili, natoa shukrani za dhati kwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma ambaye ni kiongozi wetu mkuu wa muhimili wa mahakama, ambaye kwa pamoja na majukumu makubwa aliyonayo katika kujenga mahakama ya Tanzania ameweza kukubali kutenga muda wake wa kujumuika nasi katika mafunzo haya muhimu kuhusu sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura namba 263 na kazi za mfumo wa fidia kwa wafanyakazi wote wa umma. Naamini Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma mmekutana naye na pia mmeongea na kuagana naye katika maeneo haya. Natoa shukrani za dhati kwa management ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa namna ambavyo wameendelea kukubali maombi yetu ya kuwezesha vikao kazi mbalimbali vilivyofanyika nchi nzima ambavyo vimewajengea uwezo watendaji wa mahakama katika ngazi mbalimbali na wameweza kujadili kwa pamoja sheria ya fidia kwa wafanyakazi kwa lengo la kuboresha mahusiano yaliyopo kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa niaba ya uongozi wa mahakama, ninaomba mpokee shukrani zetu za dhati. Kwa kumbukumbu zilizopo, hiki ni kikao kazi cha saba kikitanguliwa na vikao sita vilivyofanyika katika maeneo mbalimbali nchini ambayo ni Bagamoyo, Mwanza, Arusha, Songea, Kigoma na Zanzibar. Waheshimiwa washiriki, kufanyika kwa mafunzo haya ni mwendelezo wa jitihada za kufanikisha mpango mkakati wa mahakama wa 2021 mpaka 24-25 katika utekelezaji wa nguzo ya pili ya upatikanaji haki kwa wakati. Hivyo ni matumaini yangu maarifa na ujuzi tuliopata kupitia mafunzo haya yatatusaidia sana katika kutekeleza majukumu yetu kazini kwetu. Aidha, katika kuifanikisha nguzo namba 3 ya mpango mkakati huu unaolenga juu ya uendeshwaji wa imani kwa juu ya urejeshwaji wa imani kwa wananchi na ushirikishwaji wa wadau, ambalo kwa hili tunapenda kushukuru muhimili wa serikali chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa jitihada zake ameiwezesha mahakama kufanikisha malengo na mipango yake kwa kupitia wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ambao ndio wawezeshaji wa vikao kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kikao hiki. Waheshimiwa washiriki, kwa mara nyingine tena shukrani za pekee ziwaendee washiriki wote kwa namna mlivyokuwa watulivu, wasikivu katika kuchangia hoja mbalimbali zilizotolewa na watoa mada. Hakika michango na maoni yenu ni muhimu sana katika kujenga mfuko wa fidia kwa wafanyakazi nchini. Mwisho kabisa, niwatakie jioni njema kwa maana ya mchana mwema leo na safari njema mtakapokuwa mnarejea katika vituo vyenu vya kazi. Mahakama ya Tanzania.
Asanteni sana.